Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kisiwa Online TV? Mimi ni mtangazaji wako Shamo B, Shamo Business. Nyuma ya kamera yupo DJ The Mad Boy HP Last One. Studio. Yote kwa yote leo tumefika katika maeneo ya fukwe zetu katika kisiwa cha Mafia. Leo hali ya hewa kidogo sio poa, lakini watu mbalimbali huwa wanapita ili kucheki mazingira ya hali halisi ilivyokuwa. Nadhani maeneo haya kidogo kuna watu wanapita pita, tutapiga nao story mbili tatu. Yote kwa yote labda tuanze na blaza. Eh bana blaza vipi? Njoo kidogo mwanangu tupige story kidogo. Yes, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa inakuwaje?
Bomba.
Eh bana, mimi mtangazaji wa Kisiwa Online TV naitwa Shamo B, Shamo Business. Mwenzangu si unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ahmadi, ni mkazi wa Kilindoni Mafia.
Yeah. Ndio.
Hii inatokana na kipindi, kwa sababu hiki kipindi ni cha kaskazi. Kwa wataalamu wa pwani kuambia kaskazi wanaelewa. Sasa hii hali sio ngeni sana, kwa sababu mara kwa mara huwa inatokea kwa kipindi hiki, na hii inasababishwa na hicho kipindi ambacho wanaita kaskazi. Sio mtaalamu sana, lakini hiyo ndio sababu ya kuwa hii hali ya hewa ipo hivi. Ya hii kipindi kwa kipindi, lakini sio kama kipindi chote cha kaskazi huwa hivi. Aidha mwanzoni ama mwishoni huwa inatokea inakuwa kitu kama hiki. Ni kweli, lakini mara nyingi inakuwaga changamoto ipo hapo, kwa sababu kwanza hali ya hewa kama hii huwa haina taarifa, na isitoshe watu wameshakata tiketi toka asubuhi, yani mapema tu wanahitaji kusafiri. Sasa wameshapangiwa muda na hali ya hewa imeshakuwa hivi. Sasa hapo changamoto huwa inatokea, aidha safari ikagairishwa haraka, yani ghafla tu pasipo yani kutarajia, na wengine ni wafanyabiashara, kwa hiyo unakuta kuna mipangilio yao inafeli.
Okay, sawa.
Ehe, na mazingira ya bahari huwezi kuforce kwamba chombo kitoke hali ikisha kuwa namna hii, haiwezi kutoka kabisa.
Yeah.
Ya wanasimamia ipasavyo, lakini hii ni changamoto kwa raia wengine, kwa sababu SUMATRA inasimamia sheria, lakini sheria hiyo hiyo kwa upande mwingine kwa watu wengine inawakosti, kwa maana waipange vizuri, kwa sababu ingekuwa watu wanakata tiketi na muda ule ule wanasafiri, ushaelewa sijui, ina maana unakuwa na uhakika wa safari.
Yeah. Yeah.
Lakini unakata tiketi safari saa 6 za usiku, unakuta ikija kufeli mtu una samaki wako ushafunga funga kwenye mabox, unaelewa sijui, unakuta wanakuharibikia sasa, unaelewa, yani wale wafanyabiashara kifupi inakuwa ina costs.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini unapokata tiketi muda wa safari, unajua safari ipo muda ule. Kwa hiyo kama mnatoka mnatoka. Na hali ya hewa ikiwa chafu hamwezi kukata tiketi, inajulikana kwamba bwana leo hali ya hewa sio mzuri, kwa hiyo hatuwezi kukata tiketi. Kwa hiyo watu huwa wanachukua tahadhari kwa hiyo. Lakini sasa kipindi kama hiki watu wanakata tiketi, wanakaa nazo majumbani, safari saa 6 za usiku, baadaye inakuja inaahirishwa ghafla, unakuta hiyo inakuwa ni changamoto. Hapo kama yani ndo nitarudi pale pale. Unapokata tiketi unaondoka. Sijui unaelewa?
Yeah.
Unapokata tiketi unaondoka. Yaani utakuwa unakata tiketi unabaki, unasubiri tena baada ya muda ndo utoke.
Yeah.
Hali ya hewa ikija ikichange inakuwa tena mambo yashaingiliana hapo. Sijui unaelewa? Kwa hiyo wapange utaratibu kama huu hapo.
Okay, sawa. Yeah.
Nafikiri huo ni ushauri tu.
Okay.
Lakini kama itaonekana haifai basi endelee vile vile, kwa sababu watu bado hawajalalamikia hilo. Mimi ndo kwa mtazamo wangu.
Okay.
Sasa sijajua kwa watu wengine.
Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, shwari shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Inakuwaje? Eh bwana, mimi ni mtangazaji wa Kisiwa Online TV, naitwa Shamo B, Shamo Business kwa majina.
Poa poa sana.
Sasa sijui unaitwa nani mwenzangu?
Mimi naitwa Bwana Abubakar Suleiman Ngapona bwana.
Abubakar Suleiman Ngapona. Ya, nadhani mida kama hii hapa vijana wengi wanapita pita pande za fukwe fukwe.
Yes.
Na huku huaga kunakuwa na mambo mengi, matukio mengi, afu tunapenda sana hadi watu kuja kuvinjari huku.
Sahihi kabisa.
Okay, umekuja yani kwa ajili ya kuvinjari tu au kwa sababu pia na kutembea ni moja ya kuvinjari. Sasa sijui wewe umekuja kivipi, labda
Mimi huko nimekuja kwa ajili ya matembezi tu.
kuangalia mazingira na nini,
Kuangalia mazingira, lakini kwa kuwa hali ya hewa imebadilika ndio imebidi nikubali tu nilichokukuta hapa.
au sio? Kwa hiyo kifupi, yani kutokana na mazingira, yani kwamba jinsi yalivyokuwa, hali ya hewa kama hivi, upepo na nini, vyombo vitembei.
Havitembei kabisa, wavuvi wametulia hapo chini hapo wanasubiria, wanaangalia hii hali na itakuwaje.
Okay, na huku swala zima kubwa sana ambalo linategemewa sana nadhani uvuvi.
Ni uvuvi sahihi.
Inakuwaje sasa kwa muda wa wiki hali kama hii inatokea, alafu kwamba wavuvi waendi baharini, hivi juu inakuwaje?
Huko masuala ya vitoweo inakuwa tabu kidogo kwa sababu unakuta watu wengi wanategemea hizo samaki ili wapate, tuseme ndo kwa ajili ya msosi, ndio hivyo.
Yeah. Yeah.
Na maana huko uvuvi unaposimama na kule juu kuna yumba kidogo.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Hapa naamini kwamba kitu kikubwa ambacho kinachotegemewa ni uvuvi, au sio?
Sahihi. Ndio.
Ni uvuvi ndo kitu kikubwa. Labda tukiachana na uvuvi, labda kitu gani ambacho kina boost tukiachana na uvuvi yani?
Kwa hapa Mafia, si ndio hivyo?
Yeah.
Ukiachana na uvuvi hapa kuna utalii, ni utalii.
Utalii.
Ni utalii pia.
Kwamba kuhusiana na masuala ya bahari au
Kuhusiana na masuala ya bahari, yani kuhusiana na hizi fukwe za bahari na zipo sehemu ambazo za vivutio vya watalii zingine huko. Zote kwa ujumla nazo ndo zinazo boost yani hapo.
Okay. Okay. Pia nadhani hivi mfano yani tukiachana na utalii kama ulivyosema, tukiachana na uvuvi kama ulivyosema, vipi tukija katika mazao, ni zao gani ambalo kidogo linawaboost watu, yani kwa sababu kila sehemu kuna vitu muhimu muhimu ambavyo wanavitegemea zaidi.
Huku sana nazi bwana shehe wangu.
Nazi,
Nazi kwa sana huku.
au sio? Huku nazi nadhani kwamba soko wapi?
Soko hapa sana sana tunasafirisha wanauzia dawa huko.
Aha, kwa hiyo huku kwamba watu wana
Wanavuna nazi zao alafu wanasafirisha.
au sio? Okay, sawa. Kuna kitu kimoja kigumu sana ambacho mtu ukimuuliza uwaga anapinga pinga fulani hivi. Sasa sijajua kwa upande wako labda unajishughulisha na nini?
Mimi bwana ni mfanyabiashara tu wa kawaida.
Wewe mfanya biashara, ni zipi kati ya hizo tulizozungumza hapa?
Mimi hapo kwa hizo nilizozungumza mimi sipo hata moja kwa ajili hapo, lakini najishughulisha na masuala muziki muziki production hapo.
Okay. Okay, production. Wewe ni producer?
Yes.
Okay, sawa sawa. Okay, yote kwa yote kwa nafasi yako nadhani nitakutafuta tena ili tuzungumze zaidi kuhusiana na swala la music.
Naam.
Ila sasa unajua tumekutana tu ghafla kama chafya. Si unajua ile?
Sahihi.
Lakini pia nashukuru kwa time yako kupiga story na wewe. Nadhani kwamba tutaendelea kuwasiliana pamoja sana.
Poa poa.
Ndugu mtazamaji, fuatilia kipindi chetu. Huwa tunaingia mtaani, tunachukua story mbalimbali kupitia kwa wadau. Usisahau kucomment, kusubscribe, kushare pia na kulike. Ni wadau mbalimbali ambao wanapita katika fuko zetu katika kisiwa cha Mafia ili kupata mawili matatu kusudi kwamba tuweze kujua hali halisi inayoendelea katika kisiwa chetu. Hivyo basi kuwa karibu nami, kuna mambo mengi yanakuja. Mtangazaji wako Shamo B, Shamo Business, nyuma ya kamera The Mad Boy DJ HP Last One, kwa pamoja.